Mtazamaji wa TZ Trends, tuna bouncer mmoja, wawili, watatu, wanne, wote wanamhakikishia ulinzi Dulla Makabila. Nini ambacho kimetokea mpaka umeongeza idadi ya watu wanaokulinda kwa hivi?
Hamna kilichotokea, ni ulinzi tu.
Kabla haikuwa hivi.
Yeah, of course nilikuwa sina maugomvi na watu.
Sasa hivi nini kimetokea? Ugomvi uko kati yako wewe na nani?
Yaani ukiona ulinzi mkubwa maana yake usalama mdogo. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, yani inawezekana sasa hivi unatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kuhakikisha unapata ulinzi ambao unakuweka wewe katika mazingira salama.
Ni kweli, ni kweli na kitu kizuri kwa sababu sio mimi tu, msanii yote anatamani kuwa mazingira salama. Kwa hiyo unavyokuwa kama hivi umezungukwa na watu ambao wanahakikisha usalama wako ni jambo zuri. Yeah.
Okay, nini ambacho kimetokea pengine kwenye mazingira ambayo yalikupa ishara kwamba oa ongeza ulinzi sasa hivi kwa sababu usalama ni mdogo?
Siwezi kuongea lakini elewa tu hivyo kwamba kuna vitu havipo sawa lakini tuache tu.
Nini kimetokea? Yani pengine ulitishiwa usalama wako pengine upande wa uhai?
Hamna alonitishia wala nini, lakini mimi msanii na ni brandi, natembea na pesa, natembea na mali nyingi, kwa hiyo lazima niwe na ulinzi. Ni kitu cha kawaida. Yeah.
Kwa nini unatembea na vitu vya thamani kiasi hicho, kiasi kwamba unapata ulinzi wa design hizi? Yani kwa nini unabeba vitu vya thamani kiasi hicho?
Napenda, kwa hiyo lazima. Yaani siwezi kutembea bila hela nyingi mfukoni, yani ndio mazingira ambayo nimejizoesha. Kwa hiyo nikiwa mwenyewe ndugu yangu na kimuliki nitafanyaje nafikiri? Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unaonekana inamaanisha kwamba pamoja na kuwa wewe tu, lakini pia hawa wanahitaji usafiri wao. Sasa hivi una msafara kabisa.
Msafara upo. Yeah, msafara upo.
Safi. Vipi hali yako wewe na Diamond Platnumz, mmeweka sawa?
Tuache hivyo vitu, tusizungumzie. Tuzungumzie vitu vingine, tuzungumzie album na kile ambacho kimefanya tukutane hapa.
Okay. Album ya Barnaba umeona wamefanya listening party, wame reveal track list ya ngoma 18 na wewe kwa bahati mbaya hukupata nafasi ya kufika moja kwa moja wakati tukio linaendelea. Pengine mtazungumza, utamtafuta kwa ajili ya kuhakikisha unaweka sawa kile ambacho ulitamani kukisikia kutoka kwake.
Yeah, yule ni brother na nimemuelezea changamoto nilizokutana nazo. Na mimi tutaweka sawa. Yeah. Haiwezi kuwa hivyo tatizo. Mpaka nipo hapa ina maana nathamini, namthamini, nathamini uwepo wake. Yeah. Na mrespect.
Shukrani sana kwa muda wako, lakini pia kwa mashabiki ambao wanataka kazi kutoka kwako.
Poa.
Oh, ameomba picha. Okay, basi tumwachie shabiki apige picha na ulinzi pamoja na msanii mwenyewe.